Kuona ni Stizo anazidi kusonga mbele, nafikiri yani hilo jambo linamuuma sana yule brother. Tunajua. Kwa mimi niwaambie mashabiki zangu jamani, kama ulikutana na post yoyote ambayo inasema Stizo anatafutwa anadaiwa, Stizo sijui anatafutwa sijui kulikuwa ilikuwaje, sijui Stizo anatafutwa ilikuwa vipi.
Naitwa Temperature Tatino, karibu sana katika channel yako pendwa ya Ngagesa Online TV. Enjoy the day. Na leo tunakuja kupiga story nyingi sana na msanii ambaye anaitwa Stizo. Kuna vitu vina trendi kuhusu yeye kwamba amekula hela ya show, hajatokea kwenye show, ana bonge moja la bifu na IK Mziki. Tumefunga safari kuja huku kupiga story na yeye pia na majirani zake wanaomzunguka, tujue je, mwana ana historia hiyo ya yani historia ya kula hela za watu, yani historia ya wizi au tu imetokea au IK anamtengenezea mazingira ya jamaa kuna nilia kumchafulia jina. Yote kwa yote tunaenda mtaani kwake, tutapiga naye mastori mengi sana kama nilivyokuambia. Naitwa Temperature Tatino, Ngagesa Online TV. Enjoy your day, ndio inakuletea package yote hii hapa. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, utakometisha kinoma noma. Keep on watching. Na kama nilivyokuambia tunaenda kwa SK na nimekutana na mwenyeji wangu. Nakwaje?
Fresh na kwaje basi?
Kama kawa, Unaitwa nani?
Kama kawaida. Naitwa Ibrahim Maango.
Maango, wewe ni Mtanzania halisi.
Halisi unaona hata chama
Nitajie wachezaji wawili wa Taifa Stars.
Kibu Dennis, Mkandaji, Faisal Salum, Mzamiru Yassin.
Mwingine. Mwingine. Wanatosha. Sasa sikia, kuna issue na trend sana huko duniani, social media na vitu kama hivyo kuhusiana na Stizo. Stizo kwa mtaani ni mtu wa aina gani?
Stizo kwanza ni mtu wa watu. Mtu wa watu, mtu wa kujichanganya na vijana wenzie, kupiga story nini, yani muda wote yani. Sio mtu wa kujifungia ndani na ana mambo ya ovyo. Kwanza mwenyewe nilishtuka nilivyoiona hiyo post kwenye mtandao, kwenye smartphone. Nikawa naangalia angalia kwenye kuna group moja hivi, kakuta hapostiwa. Nacheki kwanza nikashtuka kwa sababu nikiangalia ana tabia hizo, ana mambo hayo. Ikabidi nimfuate kwanza kwa sababu ni mshikaji wangu wa karibu sana. Anakujaga maskani pale tunapiga piga story. Kamcheki, kamuuliza akasema hamna, mbona hamna shida? Hata tukimwangalia mtu mwenyewe anasema sijui anatafutwa, tupo naye mtaani akimbia.
Kwa jamaa ana uwezo wa kuipiga 500,000 na akakimbia nayo Stizo.
Hapana, kwa sababu hata maisha anayoishi yani sio kama yani 500,000 yani sio hela kukimbia nayo kweli. Kwa hiyo sio la kukimbia nayo kwa sababu anaishi ndani ya hiyo hela yani. Anaweza kuishi kwenye hiyo hela. Kwa hiyo 500,000 ni hela ndogo, haiwezi kumsababisha akakimbia.
Kwa jamaa anatafuta tu kiki huyo Iki Mziki.
Inawezekana, maana si unajua mambo ya mitandao, watu kutaka kutoka kwenda mbele, mambo ya kiki, yote yanawezekana.
Tupeleke. Wakati unatupeleka utuambie, je, huyo IK Mziki kwa hiyo trending anaoenda nayo kwa mshikaji aenda nao. Sasa mshikaji inamharibia vipi kwenye karia yake ya mziki, au kitu gani anaendelea kuchafuliwa kama hivyo anaendelea kuchafuliwa, vitu gani vinamwathiri jamaa mtaani na kwenye kazi zake za mziki?
Inamchafua kwa sababu ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye yupo katika kutoka ni kuondea ukubwa. Kwa hiyo kuna makampuni mengi, kuna watu wengi wanatamani kuwa nyuma yake kumsimamia. Lakini yani tetesi kama hizo zinakuwa zinamharibia, wanaogopa yani. Hata mtaani hapa ni inakuwa yani inaonekana mtu mstaarabu, lakini watu watakapomchukulia wanapoingia mtandaoni wanaona huyu yuko hivi, yuko hivi, anazungumziwa na hivi, inakuwa inampa changamoto, watu hawawezi kumshika mkono na kumsaidia. Inakuwa ni changamoto kwake kwa kweli.
Ushe kukaa na Stizo baada ya kuona hiyo posti ukamshauri, vitu gani umshauri?
Mimi nilimshauri kama rafiki yangu, nikamwambia atulie, awasiliane kwa sababu aliniambia ashawahi kufanya naye kazi IK Mziki. Nikamwambia kama inawezekana awasiliane naye, ajue shida iko wapi, wa nini, watatue ili mambo mengine yote yaende sawa, waweze kuishi, yani waweze kuishi kama zamani. Kwa sababu hiyo imemharibia na inamharibia sana. Inamharibia kwa kweli yani.
Sasa tunaenda kwa Stizo na IK Mziki kama anavyoendelea kumchafua jamaa. Kwanza ni mbali tushakaribia?
Ni hapa, ni huyu mtu. Ni huyu.
Tumeshakaribia. Tumeshakaribia, ni hapa. Ngoja tugonge mlango ili tujue kwamba jamaa yupo humu ama namna gani. Tunamsikilizia.
Oa Stizo. Oa, vipi hapo? Fresh kama kawaida.
Tunaingia ndani.
Fresh familia vipi hapo?
Ndio tunaingia kwa Stizo. Kwaje master?
Ndio nini sawa hizo gani? Vipi ndugu yangu?
Kama nilivyokuambia tuko na Stizo mwenyewe. Na mambo vipi?
Da, kama kawa ndugu yangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Hapa ndo naishi.
Hapa ndo home brother.
Sasa tumesikia mambo mengi sana kuhusiana na career yako ya muziki na vitu kama hivyo. Tuanzie mbali kidogo kwa mtu ambaye akufahamu au leo ndio itakuwa mara yake ya kwanza kukuona. Tuko na nani?
Bana, kwa majina kamili kabisa naitwa Stizo. Wengi wanapenda kuniita Stizo Bwana Yesu. Yeah, hivyo.
Kwa nini Bwana Yesu?
Kuna idea fulani za ngoma ni napita kimungu Mungu fulani ila sio kimungu vile hivyo.
Tupe hiyo kimungu kwanza.
We jamani, ukilinga una Bwana, nalinga na Bwana Yesu. Jina lilitokea humo.
Okay.
Yeah.
Kwa Bwana Yesu kampiga kwenye singeli.
Yeah, yani nilijaribu kufikiria kwanza ujumbe ambao wa wenzangu hawafanyi. Sana sana singeli. Yani ngumu sana mtu kufanya ngoma ya singeli afu kamzungumzia Mungu, lakini unamzungumzia Mungu unamzungumzia kivipi? Kama hivyo yani mimi. Kwamba wewe unalinga na bwana wako na mimi pia nina bwana wangu. Kwa hiyo usishangae kwamba mimi na bwana wangu.
Watu wakashangaa una bwana wako afu mwanaume
Ndio hivyo hivyo nina bwana wangu, lakini Bwana Yesu.
ameokoka.
Ya kabisa.
Sasa Bwana Yesu kama unavyojiita, kuna skendo moja imetrend sana na imetufanya tufike hapa moja kwa moja kwako. Na tumepiga story na mshikaji, ametuambia mambo mengi sana mazuri kuhusu wewe, kwamba unaishi nao vizuri, wewe ni mtu poa sana, mtu pisi sana, tofauti na mastaa wengine wanaonekana hivyo. Tuambie kidogo historia yako, wewe ni mtu wa aina gani ukiwa mtaani, ukiwa nyumbani, kwenye kazi zako za muziki?
Nisijisifie sana ila Stizo kama Stizo ni mtu fulani ambao roho safi. Yaani mimi napenda kuishi na kila mtu vizuri kwa sababu huwezi jua bana, unaweza kumdharau mtu afu kesho huyo mtu unayomdharau ndo akaja kuwa noma zaidi yako. Na mifano hivyo kibao sana sana si kwa sisi wasanii. Unakuta unamdharau labda msanii mwenzako afu unakuja kukuta msanii mwenzako huyo yule mdharau akaja akapiga hatua akawa juu yako afu
Kama Meja Kunta nani D-Voice
mfano D-Voice.
alikuwa mtoto mdogo, anakujaga mpaka Buza, leo kufika mpaka kwetu, lakini leo yule pale uko Wasafi.
Ya, umeona mfano sasa blaza, kama ulikuwa unaishi na D-Voice vibaya. Hivi leo unaweza kumfuata D-Voice ukamwomba interview labda mkafanya yani ukampelekea kabisa mic D-Voice akafanya labda kama mliishi vibaya.
Hawezi.
Umeona kitu kama hiko. Kwa Stizo kama Stizo siku zote mimi namheshimu kila mtu, kila rika, awe mdogo, mkubwa, namheshimu jinsia yoyote ile. Kwa hivyo ndo maana labda umekutana na jamaa amekupanga, Stizo ni mtu fulani ambaye anaishi na watu vizuri, hajakosea, ni ukweli mtupu hivyo bless.
Na way back ulikuwa unasimamiwa kazi zako na akmziki.com, si ndio?
Ya, ipo hivyo.
Na kazi zilienda viral sana.
Ni kweli.
Na ulivyoachana naye, mliachana kwa wema au mliachana kwa zile jealous, chuki na vitu kama hivyo?
Mimi niseme wema, pia niseme jealous. Vyote niseme viwepo tu kwa pamoja. Ya, siwezi nikakaa upande mmoja nikasema ni wema au nikasema ni tuliachana kwa kuzinguana. Vyote pamoja vipo tu.
Na kipindi hiko alikuwa kulipi, maana ulienda viral, ngoma zina viewers wengi YouTube, zina viewers wengi kwenye blog yake na vitu kama hivyo.
Ya.
Kote alikuwa na kuzingatia kama inavyotakiwa.
Kwa hilo sijui nilifiche. Kwa hilo niliseme ni kama nilibane fulani kwa hilo.
Be open, unajua kwa nini? Kwa sababu wasanii wengi tunaona mpaka Meja Kunta naye aliendaga kulalamika Wasafi na media nyingi kwamba manager alikuwa anamfanyia kazi, mwisho wa siku kazi zinaenda viral, yeye ana still yule yule. Pia kwa Manifongo, kwa Sholo Mwamba na wasanii wengi wakubwa wa Singeli, sasa mziki wa Singeli. Ndio maana inafikia wakati mnatokea machuki chuki kama haya. Tunatakiwa tuanze chimbuko rasmi. Ni lipi hasa kwenye malipo na vitu kama hivyo kwenye kusimamia kazi zenu za mziki wa Singeli uende mbele, viral, mbele mbele zaidi.
Kwa hiyo hapo inabidi nimzungumzie K, nilifanya naye kazi vipi, si ndio?
Yes, in positive na in negative way, kwa mema na kwa mabaya yake, kama alikuwa kulipi na vitu kama hivyo.
Bana, niende kwenye mema kwanza. Tulifanya mema mengi sana, alifanyia wema, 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 tuseme wema kibao, si ndio kaka? Pia na mabaya, kuna mabaya yapo ambayo tuseme mtu mabaya yake uongelee sana, ila mabaya niseme tu mabaya yapo. Siwezi kusema mabaya gani, ila mabaya yalikuwepo. Ila wakati nafanya kazi na IK tulisign kabisa mkataba kwamba tutafanya kazi kwa njia hii, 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 hii na hii, si ndio? Lakini before ya kusaini mkataba mimi na yeye tulikuwa yani familia, si unajua? Tulikuwa kama yani washikaji, si unaelewa? Kwa hiyo ule mkataba, vitu ambavyo vilikuwa kwenye mkataba nimepitia vizuri, nimepitia ndugu zangu vizuri, and then nikasign nikakubali.
Kuna vitu ambavyo tunafanya kazi vinakuwa nje, lakini mtu unashindwa kuonesha kwa sababu yule mtu kabla hujasaini naye kuwa meneja yako alikuwa mwanao. Umeona blaze? Kwa hivyo, kwa mabaya yapo na mema pia yapo.
Kwa kitu kinachowakwamisha ni kuweka ushikaji kwenye kazi.
Tunajikuta watu wanaotusupport sisi wengi tunajuana sana, ndio inakuwa mbaya. Yaani unakuta ni mimi meneja yangu anawajua wasanii wa Singeli, kashawasupport karibia wasanii wa Singeli zaidi ya 5. Si umeelewa blaze? Wenzetu wanatuzidi wanakupa na mameneja ambao kidogo hawajihusishi na muziki huu wa Singeli. Umeona? Kwa mfano wakina D-Voice sasa hivi, umeelewa? Yaani mtu ambaye yuko naye yani yupo tofauti kabisa na muziki wa Singeli. Kwa hiyo ndio maana tunaona wenzetu wanaendelea, lakini sisi ambao meneja zetu hawa wa Singeli, meneja anaujua muziki, meneja yeye mwenyewe msanii.
Hatari hiyo.
Hatari sana blaza. Tunaumia. Wasanii wa Singeli tunaumia sana sana. Kwa sababu utakuta mtu anakuamini mdogo wangu, na mtu siku zote hakuamini kama hujaonesha kitu. Umeonesha kitu kizuri, mdogo wangu tufanye kazi hivi na hivi, mimi nitafanya hivi na hivi. Baadaye mkishaanza kufanya kazi, mnabadilikiana, si unajua blaza? Yeah. Ndio maana
Umefanya show ngapi na show gani kubwa ambayo ulipo a lot of money, yani pesa mingi sana ukasema wow, ukawa proud na mziki wako wa Singeli?
bana, mi show ambayo niseme kubwa ambayo ni ilikuwa ni Idi ile, Idi nafikiri. Idi Mosi mwaka huu.
Chukua kama milioni ngapi?
Blaza. Yani sijui ni yani kwanza ninapopigiwa simu naambiwa kuna show hivi na hivi, afu hela ambayo walinitajia bajeti yao na mimi show ambazo zangu nimezoea kuzifanya. Yani mimi nafanya show la 700,000, 600,000, yani da hapa, si ndio? Naweza nikatoka hata mkoani nikaenda kufanya 800,000. Lakini imagine mtu anakwambia mdogo wangu sikiliza, sisi tunakuhitaji. Tunaona vitu vinaenda, bajeti yetu tunakwambia kabisa ni milioni 5. Sio unaelewa? Milioni 5. Hapo hujaongea chochote, sio unaelewa? Sasa shumu wewe unajisikiaje? Ulikuwa umezoea kuchukua labda 600,000 hivi. 600,000 tena bado hapo hujaenda na wanao, ukienda na wanao mausafiri manini blaza.
Mapombe nini?
Mapombe kuna show na sisi tunataka tujibrand, tunaenda tunakodi hadi magari huko. Umeona blaza? Lakini mtu anakuwa milioni 5 blaza. Bado hujaongea chochote. Kila kitu juu yao milioni 5 ipo. Si mchezo blaza. Nilienda bi mkubwa hiyo.
Chukua ma blessing yote.
Nilienda na bi mkubwa hiyo show blaza. Si mchezo, tunajua. Ya, ila kadi siku inavyozidi kwenda tunaona tunaanza kuzoea hela fulani kubwa kubwa. Yeah.
Na lile vibe la mashabiki wanavyo linatokana na nini? Unavoimba wanaitikia ngoma zako, unafanya bonge moja la show, show kuuzulia show yako moja, bonge moja la show. Yani inakuwaga ni kuna connection gani kati yako wewe na fan base wako?
Mimi niseme kwanza na vitu ambavyo natunga vya show, na vitu ambavyo natunga vya kurekodi, na vitu ambavyo natunga vya kukaa studio kuimba.
Yaani ukiimba tu wasanii mashabiki
Yaani ni kutokana na vitu, kutokana na madini ambayo nawapa. Yaani hata wewe blaza nikishasema sikia sasa nikuambia yani mimi namaanisha muda wote ni vibe, lazima nawe uvibeike blaza. Yeah.
watu hawajawahi kujutia kwenye show yako.
Yaani mtu alipe kiingilio chake afu aseme da mimi sija enjoy, hapana.
Na kwa kweli ina kujengea nini kwamba mtu akitoka kwenye show yako anazidi kutengeneza kitu, ah, jamaa anajua nimefurahi kutokana na show ya leo.
Cha kwanza nafarijika sana, afu pia naongeza juhudi kwa kuona kumbe kitu ambacho nakifanya mimi kuna watu wanakubali, wana feel, yani wana feel vibaya sana. Kwa hiyo mimi na kila nikikaa nazidi kufikiria nifanye nini ili wale watu wale wanaopagawa wapagawe mara tatu yake. Yaani nikifika stage ni Stizo huyu hapa.
Yaani kitu ya kwanza jina tu watu wanachanganyikiwa.
Yeah, yani kabisa brother. Yeah.
Na sasa wakati tunaenda kumalizia interview yetu, kuna hii issue ya huyu jamaa imeendaenda viral kidogo, anataka kukuharibia brand yako. Of course ushaenda viral na wewe ni mtu bonge moja la superstar kama unataka kutuambia hapa, show ya milioni 5 umefanya juzi tu Idi. Afu leo tunakutana na post kama hiyo kwamba 500,000 kwa of course ni hela ndogo sana. Kuna ukweli gani hapo?
Bana yule mchizi anidai. Kuona ni Stizo anazidi kusonga mbele na nafikiri yani hilo jambo linamuuma sana yule brother. Tunajua. Kwa mimi niwaambie mashabiki zangu jamani, kama ulikutana na post yoyote ambayo inasema Stizo anatafutwa anadaiwa, Stizo sijui anatafutwa sijui ilikuwaje, sijui Stizo anatafutwa ilikuwa vipi, sidaiwi na mtu yoyote. Sidai yani wala yeye simdai hela yoyote. Mimi na yeye hatuna mazungumzo mazuri. Kwa hiyo yeye aendelee na kusupport wasanii wa Singeli na mimi niendelee kufanya muziki wangu. Kwa hiyo Nizungumze, nazungumza hapa ili mashabiki waelewe. Kama kungekuwepo kuna madai yoyote, nafikiri sheria zingefuatwa. Sio kuposti picha ya mtu, kuposti eti anatafutwa. Ile mimi kwa mimi hapa nimechukulia personal kwa sababu yani najuana naye mchizi. Lakini ni mbaya sana brother kama nikiamua kufuata sheria, si ndio? Kwa sababu kaniposti picha yangu mimi, kaniharibia, nikanishushia fulani brand. Kuna watu walikuwa wananiamini sometimes mtu anakupigia simu, brother kweli, yani kama kungekuwa kuna madai yoyote nafikiri sheria zingefuatwa, angeenda polisi. Hivyo ndo sheria ipo ili ifuatwe, si ndio? Yeah. Kwa hakuna madai yoyote, anidai wala simdai IK Stizo ndo nimezungumza hivyo.
Mwamba kakanusha, na ukiendelea kuona hiyo posti, ilipoti kwenye pale, unaenda kwenye ripoti, una ripoti posti inafutwa na inapotea na vitu kama hivyo. Sasa kuna ngoma yako mpya umefanya na huyu nani bwana mzee wa Bwax, idea ilitoka wapi na vitu kama hivyo?
Sometime moja vibe tu studio, umekaa studio, umekaa labda wasanii kibao, unaona? Mawazo labda DJ anapiga beat. Si unajua ile vibe sometime moja mnakutana wasanii kibao tu. Si unajua blaze? Yeah, kwa idea ile ilikuwa studio ile. Ilikuwa studio blaze.
Tupe kidogo.
We jamani, malaya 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 tunajuana. We mdangaji mi mshenzi tunafanana. Penzi lenyewe lilianzia ba tukapendana. We malaya mi malaya twezi kuoana. Basi mama mbwa wewe mbwa mimi hatuoani tunachezeana. Kwa maana mi malaya we malaya tumekutana malaya watupu. Yeah.
Bonge moja la ngoma mzee wa Bwax featuring Stizo. Sasa brother, wakati tunaenda kufunga, una kitu gani cha kuambia sasa mashabiki zako? Umetuachia ngoma jipya, walisupport kwa namna ipi na vitu kama hivyo? Be open.
Ya bana, mimi kitu ambacho napenda kuambia mashabiki zangu, kama ni mshabiki wa Stizo, kama ni mshabiki wa slogan ambayo inasema sikia sasa nikwambie, bana, mtarajie vitu vikubwa sana. Ngoma Mzee Bwax imetoka kwa bonus tu, kwamba ni ngoma zipo kibao. Nadhani wengi wanaisubiri sana ngoma ya simu ameiba nani, kwa sababu kionjo kilikuwa kimetembea tembea kidogo. Ila mimi nitafanya kama surprise ngoma ya simu bana. Sitasema nimefanya na nani, ila soon nafikiri, kwa sababu video pia tayari tushashoot. Kwa ile ngoma inahitaji kutoka na video pamoja. Kwa hiyo kama shabiki wangu bana, ingia YouTube pale Stizo TZ, utakutana na ngoma zangu zote, utakutana na video zote, subscribe pale, weka alama ya kengele pale ili nitachofanya chochote mtandaoni uweze kukipata. Hivyo brother.
Sikia sasa na mimi nikwambie, subscribe kupitia Stizo TZ, STIZO TZ YouTube pale kati kuna alama fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Ukiklik utakuwa umesupport kazi zake jamaa. Pia share zile ngoma ili ziende viral, hata kesho na kesho kutwa ukiwa unafanya show vibe liendelee na ile slogan yake ya sikia sasa kitu kiende. Na kikubwa kuliko vyote, ngoma mpya hiyo Simu Kaiba Nani. Stay tuned, stay updated. Bonge moja la ngoma mimi nalifahamu vizuri, kanisikilizisha mwanzo mwisho. Subscribe pia kupitia Ngagesa Online TV, utakuwa umetisha sana. Niko na Stizo mpaka wakati mwingine, goodbye.
Oya, kilichonikuta mimi yani bora ya Hasani. Kuna watu wameumbwa na Mungu ila roho za shetani. Sikia, juzi kati mimi nimepata demu mtandaoni, nikaona nimepata bonge la pisi bana la ushuani. Sikia, kumbe demu wa Mjeda, na chati na basha yake, tukapanga kukutana, nikabugi kwenda kwake. Oya wanangu, hapa nilipo mimi niko Lugalo. Oya wauni, sikia, waambie ndugu zangu.